Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ya Hassan Mwakinyo ambayo imefunguliwa na kampuni ya PAF Promotion. Inatarajiwa kutajwa kwa mara ya kwanza Novemba 13, 2023 mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu AH Msumi, ikiwa na jumla ya madai 8 ya msingi. Kampuni hiyo ya PAF Promotion imewasilisha madai hayo kupitia wito wa kesi uliotolewa na mahakama, ambapo PAF imeomba shauri la kwanza mahakama itamke kwamba bondia huyo amevunja mkataba wa kupanda ulingoni. Madai ya pili kutoka kwa PAF Promotion dhidi ya Hassan Mwakinyo, yenyewe PAF imeomba mahakama imtake Hassan Mwakinyo aombe radhi kwa kuichafua kutokana na kutoa taarifa za uongo kupitia vyombo vya habari alivyotumia kuichafua kampuni hiyo na mkurugenzi wake. Madai ya tatu, PAF imeomba mahakama ilipwe fidia ya shilingi milioni 142,500 kutokana na hasara walioipata ya kukosa mapato yaliyotegemewa kutoka kwa wadhamini. Madai ya nne, PAF imeiomba mahakama kumtaka Hassan Mwakinyo arejeshe fedha dola za Kimarekani 3,000, yaani ni zaidi ya shilingi milioni 7 za Kitanzania alizopewa kuelekea kwenye pambano husika. Madai ya tano, PAF Promotion imeiomba mahakama imtake Hassan Mwakinyo kurejesha shilingi milioni 8 ikiwa ni malipo ya kulipia ukumbi ambao pambano hilo lilikuwa limepigwa, nazungumzia ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Madai ya sita, PAF Promotion imeiomba mahakama imwambie Hassan Mwakinyo arejeshe kiasi cha shilingi milioni 1,287,500 ikiwa gharama ya malazi ya mpinzani wa Hassan Mwakinyo, yani yule Julius Indongo. Lakini pia madai ya saba, PAF Promotion imeiomba mahakama imwambie Hassan Mwakinyo aweze kurejesha kiasi cha shilingi milioni 3,832,000 ambayo ni gharama ya tiketi za ndege za mpinzani wa Hassan Mwakinyo pamoja na wasaidizi wake. Na shauri la nane ni kwamba PAF Promotion, mbali na madai hayo, PAF kupitia wakili wake Henry Kauka imeomba mahakama kulipwa jumla ya shilingi milioni 150 ikiwa ni madhara ya ujumla waliopata baada ya Hassan Mwakinyo kushindwa kupanda ulingoni tofauti na mkataba wake aliyousaini. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Nikukumbushe tu kwamba Septemba 29 mwaka huu 2023 Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni katika pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na PAF Promotion kwa sababu ambazo zilitajwa ya kwamba PAF Promotion walienda kinyume na makubaliano ambayo Hassan Mwakinyo alikuwa amekubaliana nayo. Kwa hiyo sasa tarehe ya kesi imeshatajwa, ni kwamba itasikilizwa mwezi wa 11 tarehe 13 ndo kwa mara ya kwanza Hassan Mwakinyo atakuwa anafikishwa mahakamani. Kwa hiyo mambo yameshaiva na taarifa kutoka kwa promoter kupitia PAF Promotion ndio iko hivyo. Yes, kulikuwa kuna mbilinge kubwa sana kwenye hukumu ya Hassan Mwakinyo. Tuliweza kuwasikia wote wawili wakiweza kuzungumza na mambo yakawa mengi sana. Hassan Mwakinyo kikubwa ambacho alikuwa anadai kwenye lile pambano, yeye kutokupanda ulingoni, kitendo cha promoter kwenda kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali, ndio maana Hassan Mwakinyo akawa amegomea kuweza kupanda ulingoni. Na kubwa zaidi ilikuwa PAF Promotion walikuwa wanajaribu kutafuta baadhi ya wadhamini ili waweze kuwasaidia kufanikisha zoezi la kuandaa pambano la Hassan Mwakinyo, lakini pia na mabondia wengine ambao tuliweza kushuhudia waliweza kupanda ulingoni usiku huo. PAF Promotion wakawa wamempata Mafia Boxing Promotion. Hawa ndio waliweza kumshika mkono PAF Promotion, na madai aliyokuwa nayo Hassan Mwakinyo ni kwamba wale Mafia Boxing Promotion ana utofauti nao, na utofauti ambao wako nao inaonekana kwamba Hassan Mwakinyo amekula kiapo cha kuto kushirikiana nao katika maisha yake yote, na ndio maana alivyoona wameingia kwenye PAF Promotion ili kushirikiana kuandaa pambano lake aliweza kugomea. Sauti tulizisikia za Hassan Mwakinyo akimwambia promoter kwamba hataki kuona Mafia wakishiriki katika hilo zoezi, ni bora akatafuta kampuni zingine, lakini kwa upande wa PAF walikuwa wameweza kukubaliana kwa uzuri na Mafia. Kwa Mafia mpaka lile pambano linafanikiwa kwa mabondia wengine, tuliona namna ambavyo aliweza kuwa mdhamini pia kwenye lile pambano. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo akawa amegomea mazima kupanda ulingoni baada ya kuona PAF Promotion wameshindwa kumtoa Mafia kwenye lile pambano. Na hiyo sasa kutokana na ugomvi waliokuwa nao Mafia na Hassan Mwakinyo. Baada ya hapo tukawa tumeshuhudia kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wakawa wameweza kutoa siku 7 baada ya kuvunjika kwa pigano la Hassan Mwakinyo. Akawa ameitwa Hassan Mwakinyo aweze kuelezea kitu ambacho kilimsibu mpaka akashindwa kupanda ulingoni, lakini pia akawa amesikilizwa pia na promota kupitia kampuni ya PAF Promotion kitu gani ambacho kilipungua na kumfanya Hassan Mwakinyo ashindwe kupanda ulingoni. Na mwisho wa siku kupitia kamati ya nidhamu kutoka kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wakawa wametoka na adhimio la kumfungia Hassan Mwakinyo kwa muda wa mwaka mmoja kutokupigana nje na ndani ya taifa la Tanzania, huku hukumu hiyo ikiambatana na faini ya shilingi milioni 1. Baada ya hukumu hiyo tukawa tumemsikia katibu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania akiweka wazi kwamba hukumu ambayo amepewa Hassan Mwakinyo haiwazuii PAF Promotion kumpeleka Hassan Mwakinyo mahakamani. Na hiki ambacho kimetokea ni ile adhma ambayo PAF Promotion walisema kwamba lazima mpeleke Hassan Mwakinyo mahakamani kwa sababu wamepata hasara baada ya Hassan Mwakinyo kugomea kupanda ulingoni. Kwa hiyo hasara ambazo walikuwa wamezipata ndio hizi ambazo nimekuorodheshea kwenye madai ambayo wameyapeleka mahakamani PAF Promotion, madai kama 8 hivi ambayo yanamkabili Hassan Mwakinyo. Lakini pia tuweza kumsikia meneja wa Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kuweza kuhukumiwa, yeye naye akawa amezungumza akasema kwamba nao wanafata utaratibu kuona namna ambavyo haki zao wanaendelea kuzipata, kwa sababu hukumu imetoka bila wao kupewa taarifa kamili, lakini pia hukumu ilivyotoka inaonekana kama ina upendeleo upande fulani. Lakini pia kwenye sakata hili baada ya madai hayo pia kujitokeza, naye tukawa tumemsikia waziri wa michezo Mheshimiwa Ndumbaro naye akitoa neno baada ya hukumu ya Hassan Mwakinyo, akatoa kauli ya kusema kwamba kama wizara watakaa chini na baraza la michezo nchini Tanzania, lakini pia watakaa chini na kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kuona tatizo lilikuwa wapi ili waweze kupata mwafaka mzuri kwa Hassan Mwakinyo. Hata hivyo tumeshuhudia misimamo ya Hassan Mwakinyo kupitia jumbe zake mbalimbali ambazo alikuwa akiziachia kupitia mitandao yake ya kijamii, akidai ya kwamba ataendelea kupambana kuona namna ambavyo anaipata haki yake, kwa sababu anaamini ya kwamba PAF Promotion walikuwa na nia ya kumchafua, ndio maana walikuwa wanataka aweze kupanda ulingoni. Mambo yalikuwa mengi sana. Hassan Mwakinyo alipaswa apande ulingoni Septemba 29 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Julius Indongo, bondia huyu kutoka pale nchini Namibia, kwenye pambano la kuwania ubingwa wa mabara, nazungumzia ubingwa wa IBA. Na kwenye pambano hilo Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni kwa madai ya kusema kwamba promota alienda kinyume na makubaliano ambayo hapo awali alikuwa amekubaliana nayo. Lakini pia kwenye mchakato kuelekea kwenye lile pambano, Hassan Mwakinyo alifanikiwa kupima uzito na akaweka wazi kwamba kupima uzito kwa upande wake sio hoja. Kama promota ataenda kinyume na makubaliano ya kuwatoa Mafia, basi yeye hatapanda ulingoni. Na ni kweli tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo ambaye hakupanda ulingoni usiku ule uliopewa jina la The Return of Champion Levels. Sisi tusubiri kuona nini kitaendelea kwenye mashtaka ambayo Hassan Mwakinyo yanamkabili hiyo tarehe 13 pale mahakamani Kisutu, Dar es Salaam, na tutaendelea kujuzana kile ambacho kinaendelea kwenye sakata hili la Hassan Mwakinyo. Tuandikie comment yako hapo chini kwa hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwa mashtaka ambayo nimekusomea hapo alistahili kupewa mashtaka haya ambayo yameainishwa, au kuna namna ambavyo wewe unaona tukio la Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Yani baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko. Ni dhahiri shairi Amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji iitwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter PAF, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter PAF Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.